Huwezi kuniambia hivi kwamba Simba ndo wanamtaka Yanga kwa kiasi hicho.
Hamna bana.
Hakuna kitu kama hicho. Yaani mtu ambaye amekukanda mara nne mfululizo, kuna kind of fear unakuwa nayo tu, yani ipo tu pale, umeona? Lakini na nje ya kufungwa tu, yani nje ya kufungwa hizo mara nne mfululizo. So tumewahi shuhudia Simba anakuwa bingwa mara nne mfululizo na akiwa amemfunga Yanga mara moja tu kwenye hiyo misimu minne yote. Umeona? So, lakini sasa maana yake ni kwamba ukiangalia wao wenyewe Simba wanajua ugumu wa kupata alama tatu wakiwa wanacheza na Yanga. Kwa nini wana demand hiki? Ndio narejea tu kauli ambayo alizungumza Maila, ndio inamaliza kila kitu. Kwamba hatuwezi kwenda njia moja. Kwamba nyinyi mmesema mcheze, sisi tunacheza.
Sisi tunacheza.
Umeona? Sasa ile Machi 8 sisi tulisema hatuchezi, nyinyi mmesema mnacheza. Watu na watu wakapeleka timu uwanjani. Yaani mimi ngoja nikwambie, hatuwezi kukaa upande mmoja.
Na usishangae.
Rejea tena hata nakumbusha tena hata 2021 wakati Yanga anagomea mchezo. Umeona mchezo si ulipangwa mchezo saa 11, watu wakatangaza mchezo utakuwa saa 1, si ndio? Yanga sasa ilipeleka timu uwanjani. Simba alipeleka. Kwa namna lazima tuende vice versa.
Hakupeleka Yanga, Simba alipeleka, hakwenda Yanga. Yes.
Ndio maana nasema Yanga alipeleka timu saa 11.
Yeah, Simba akapeleka saa 1.
Akaondoka. Simba akapeleka saa. Yaani hatuwezi enda sambamba hivyo tu tumefanya. Hamna kitu kama hicho yani hakuna.
Sasa na hapo Sofi, usishangae kama ikitokea mechi ya Jumapili ikaahirishwa.
Umeona hakuna.
Simba kasema hatuchezi, basi Yanga akaja kusema anacheza.
Kwa sababu Yanga ngoja nikwambie sasa ndio hapo nakubaliana na wewe direct. Kwa nini? Umeona kwenye zile demand ambazo Yanga wamezitoa. Mechi ikiahirishwa hiyo Jumapili, alafu bodi wakaipangia mchezo, wakaipangia tarehe nyingine. Yanga watasema wanacheza hata kama bodi haijajiuzuru. Si tupo hapa.
Kama ambavyo Simba kafanya.
Hata kama bodi haikujiuzuru, kwa sababu Simba wewe ndo alisema hatutacheza huu mchezo mpaka watu washughulikiwe.
Mpaka yes.
Tuzungumze tu hapa public.
Nani kashughulikiwa?
Nani ameshughulikiwa? Kiongozi mmoja wa Simba alienda mbali kidogo akasema hatutacheza mchezo wote ule wa ligi mpaka watu washughulikiwe. Simba amecheza mchezo mingapi kuanzia kwenye ule mchezo mpaka sasa hivi?